Siku kadhaa zilizopita niliwaleteni Baba wa Taifa na alikuwa anazungumzia maisha yanaweza kuwa namna gani endapo vikwazo ambavyo Rwanda imeipata vitaendelea. Akawa na compare na viongozi wengine ambao walipita waliishi maisha gani baada ya vikwazo na nchi zao zilikuwa kwenye wakati gani baada ya wao kupewa vikwazo. Vikwazo, na akawa ametafsiri vikwazo ni nini, ni adhabu, penalty, na aliongea mambo mengi sana, nisirudilie tena kile ambacho alikiongea kwa ajili ya kuokoa muda. Lakini tuliishia njiani. Niliposti tu ya dakika 20, nikaa nimeacha kwanza kwa sababu hapa katikati pia kulikuwa mambo mengi ambayo alikuwa ameendelea. Kwa hiyo nimesema kwamba bana, leo ni Jumatatu, ngoja nianze tena wiki vizuri kwa ajili ya kukupostia mwendelezo wa kile ambacho tuliendelea kuongea. Maanake tuligusia pia vitu vingi kwa udogo udogo, tuligusia sababu ya Rwanda kuzungumzwa, kuendelea kuzungumzwa kwamba yeye ndo ana attack Congo, sababu ni zipi? Lakini vile vile pia akawa amegusia zile sababu ambazo wanajeshi wale ambao walikuwepo walihama wakaingia Congo. Kwa hiyo vipo vingi sana, na tena nikuombe tena kwamba jana pia nimeposti video ambayo ni ya mwanajeshi ambaye alifanya kazi na Laurent Kabila. Hiyo video ipo hapa part 1. Part 2 itakujia ikiwezekana leo au kesho. Lakini nakusii fuatilia hiyo part 1, maana yake ina vitu vizito sana, na ili kuja kuelewa kila kitu wakati mwingine itakuomba uanze na hiyo part 1 kwanza. Uifuatilie hiyo part 1 vizuri, alafu ndio sasa tunakuja huku kwenye part 2 ya askari ambaye alifanya kazi na Laurent Kabila, mzee Kabila. Ili kueje? Ipo YouTube tayari nimeshakuwekea part 1. Kwa hiyo nikukaribishe tuendelee kumsikiliza Baba wa Taifa kwa kile ambacho amekiongea, alafu ndo tutasikiliza pia maoni yako. Naona vikwazo pia vimeenda pia kwa watu binafsi, labda general nani. Hii ina tafsiri gani kwa wale watu nao pia?
Wale watu wana ushawishi mkubwa sana. Wanapolenga wale watu, wanataka wale watu wamsukume rais. Kwa nini sasa watu wanajiuliza hao watu kwa nini wasingempiga Kagame tu? Unaona hata wengine wanaweza wakajiuliza kwa nini wasingempiga rais mwenyewe? Rais ikiwa bado anaongoza taifa, inakuwa ni vigumu sana kumpigia vikwazo, sababu wanajua ana watu wengi ambao anawabeba huko. Lakini sasa wana vikwazo vinakwenda kwa serikali yake kuliko kuenda kwake moja kwa moja, lakini vinamlenga yeye rais. Vile ambavyo vinakwenda kwa serikali ndio vikwazo vya rais. Sasa wale watu wana ushawishi mkubwa, wale watu wanatakiwa pia waache zile tabia, sababu wale watu ile ilikuwa ni njia yao ya kipato. Sasa ikiwa wanawaharibia njia za kipato, lazima watakuja kujirekebisha kwa namna moja na nyingine.
Okay. Kwa hiyo that's why wamepewa vikwazo. So swala la kutoka kwao kusafiri, hivi vikwazo pia si vina asili pia.
Pia sababu wao ni wafanyabiashara na walikuwa wanafanya biashara vya kimagendo. Hiyo biashara vya kimagendo ambao walikuwa wanavifanya, na ile kupata access ya kutoka kwenda nchi za huko kufanya mambo mengi zaidi, sababu unaposafiri unagundua vitu vingi huko. Hawatakuwa na haki tena ya kwenda huko kusafiri kufanya biashara vingine upande mwingine, hawatakuwa na hiyo haki. Na pia wale ambao wako kwenye serikalini, labda wao wana ujuzi mwingi zaidi ambao walikuwa wakitoka wanakwenda kununua teknolojia mpya ya kutumika nayo kwenye serikali, nao pia hawatatoka, watakuwa pia wamefungwa pale pale. Hii itaathiri kabisa kwa kiasi kikubwa, na inaathiri kwa kiasi kikubwa nchi yoyote ile. Nchi yoyote ikipigwa vikwazo inaathirika kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia hata nani Cuba. Cuba iliathirika kweli wakati ilipigwa vikwazo na ikaweka paka Fidel Castro kufika kabisa kuacha usukani. Nchi nyingi zikipigwa vikwazo vinawatikisa paka hata mkuu wa rais yule ambaye alikuwa anaongoza nchi anafikia anatoka kabisa kwenye madaraka kulingana na vikwazo.
Rwanda inaweza kufanya nini hivi kwamba ijirudie vikwazo vitoke?
Ni nani, lengo la vikwazo ni kubadilisha tabia. Kubadilisha tabia. Na it's not too late, haijakuwa nyuma sana.
Haijakuwa nyuma sana. Rwanda ambacho wanapaswa kukifanya kwa sasa hivi ni kuangalia jinsi ya kuwa na relationship nzuri na nchi zingine, nchi zile ambazo zinamzunguka, au na ule undugu mzuri, aishi nao na ujirani mwema na wenzake. Akiwa na ujirani mwema na wenzake, hata atafanya biashara na wale wenzake. Sababu ikiwa nchi unazungukwa na wenzako, wanakulelea, majirani zako ndo wanakulelea na wewe unawalelea pia. Sababu cha kizuri tu ni kuangalia jinsi ya kuishi vizuri na majirani zako. Sababu tukatae tukubali, Wakongomani wataishi Rwanda na wanaishi Rwanda na wako Rwanda. Tukubali tukatae, Wakongomani Wanyarwanda wataishi Kongo na wako Kongo na wataishi Kongo. Tukubali tukatae, Warundi wataishi Rwanda na wako Rwanda na wataishi Rwanda, na Wanyarwanda wataishi Burundi au Tanzania au Somalia. Hizo nchi zote, hata kama jinsi Europe, Marekani, wapi, paka raia wa sehemu tofauti tofauti wanaishi wa zile sehemu zingine. Na kizuri tu ni kukubali tofauti zetu. Tukishakubali tofauti zetu, tofauti haujasema kwamba huo mrefu mfupi, tofauti ni kwamba mimi nina kidogo ndo cha kwangu hichi hapa. Mimi nina kikubwa, huyu ana kikubwa ni cha kwake ile pale. Huyu ana mali nyingi ni za kwake hizo. Mimi nimesoma sawa, huyu hajasoma sawa, mimi amepata, mimi nimeumbwa hivi, ndo kila mtu kukubali hicho na kuona kwamba hichi ndo cha kwangu, lazima nikilinde tu ni cha kwangu hivi, na kuheshimu ule mwingine na kile kitu cha kwake. Ikiwa na kihitaji, ikiwa kinaweza kunifaidi na mimi, niangalie njia nzuri ya kuongea na yule mtu. Sababu ukiwa sasa hivi walimu wanasaidia kufundisha wanafunzi, wanafunzi wanapitia hata kuwa maminista hata kuwa wanini, lakini walimu bado wanakaa tu, hawaende kufanya maandamano kwamba elimu yangu ndio imekufikisha hapa.
Yes. Yeah.
Hapana, bado wanatulia tu na wanakaa kimya, wala hawatajitapa hata kwenye mitandao wala nini, wanakaa tu kimya. Sasa kwa hiyo wanaheshimu ile utofauti.
Okay, so aha. Tunazungumzia sasa kuhusiana na swala la ubalozi. Nimeona kwamba amewapatia masaa 48, wao wameshaondoka. Hii nayo pia inaleta picha gani? Ndo hasira kwa upande wa Rwanda kwamba amewapatia wa Belgium au Belgique,
Wabeljiji ndio. Nimesikia rais amewapatia Wabeljiji masaa 48, wao tayari wameshatoka kwenye nchi yake.
ambao nafikiri itakuwa ni kesho. Kesho anatakiwa kuwa ameshatoka.
Pale amecheza mchezo mbaya sana. Pale amecheza mchezo mbaya sana kisiasa.
Na amecheza mchezo mbaya huku akiwa anajua amecheza mchezo mbaya au amecheza mchezo mbaya huku akiwa hajui.
Nafikiri ambacho ninge kwa hili hapa tusaidie hata nchi zingine, iwe Tanzania, iwe Congo, iwe nchi gani. Rais yoyote anapaswa pia awe nasikiliza hata wale watu ambao wanamzunguka. Hata wakati ana hasira, kabla ya kutoa maamuzi, kaa kwanza utulie, uulize, ili tumepatwa na hili janga, tufanyeje kuhusu hili janga? Tunaona kuna maandamano ambayo yalipita Congo, wakavunja kabisa, raia walivunja embassy nyingi sana, wakavunja. Serikali ya Congo peke yake, na kilivunja hata na Marekani ilikuwa habakuwafikia, lakini moto ulichomwa karibu au kuifikia, lakini waliojenga zile embassy zote ambazo ziliharibishwa ni serikali ya Congo na mali za Congo.
Sio walienda wakavunja na Marekani. Oh.
Sio kwamba walituma pesa zilitoka Europe, zilitoka wapi, ni serikali ya Congo na mali ya Congo. Kwa nini walifanya vile? Ile kufukuza embassy fulani ya nchi, unafukuza nchi yoyote. Unafukuza embassy, unafukuza ni nchi mzima, unaifukuza kwamba sikutaki. Sasa unafukuza nchi kama Ubelgiji, kwanza kihistoria ndiyo mkoloni wako. Kwa hiyo anaijua historia ya Rwanda kuanza mwanzo hadi mwisho. Sababu wakati alipo mtu akikutawala na kujifunza wewe tabia zako zote,
Yes. Alikutawala na kumiliki.
anakumiliki. Cha pili, Ubelgiji ndo kuko headquarter, makao makuu ya Europe.
Okay.
Hakuna mtu yeyote ambaye atakwenda kuwa rafiki yake na Rwanda bila kupitia Ubelgiji. Lazima Ubelgiji tie saini pale, sawa. Sasa ikiwa yeye amemfukuza Mbelgiji, anajua, anafikiria nchi gani itakwenda kuwa na urafiki na yeye kutoka Ulaya. Yaani iko kana kwamba amefukuza Ulaya mzima itoke kwenye nchi ya Rwanda bila kujua.
Okay. So mada yake ni kwamba Rwanda imeua, Ubelgiji iliua Wanyarwanda Imekuwa ikiwatenganisha Wanyarwanda na mpaka leo imeendelea kufanya hivyo.
Lazima alete mambo ambayo ina wakoloni pia hii haiwezi likakataliwa kusema kwamba wakoloni pia kweli walikuwa na hali ya si mtu akikukoloni, mtu yeyote akikukoloni, akinani akiwa akikumiliki anakuchezesha kadri jinsi anavyotaka.
Kwa hiyo tukubali kwamba wakoloni walifanya mambo mabaya sana.
Yes, hilo hatukatai kwa Afrika kabisa. Mimi siwezi nikakataa kwamba eti kwamba wakoloni hakutufanyia mambo mabaya, lakini tunapaswa kusoma nyakati.
Okay.
Tunapaswa kusoma nyakati. Hatutakuwa tunakaa tunawalaumu kwa mambo ambayo yalipita kihistoria. Tukipe tu tuchukulie kwa hiyo mambo ili ije kukava yale ambayo sasa hivi tunayafanya sisi. Makosa yetu ambayo tumeyafanya kwa sasa hivi tuifunge, kwa sababu kuna mambo fulani ambayo yamepita huko. Hii haihusiani hata kwa lolote. Kwa ile ambayo Ubelgiji imefanya leo, aiza ambayo kwa ambayo rais ameyafanya leo, haihusiani hata na ukoloni hata kwa jambo lolote. Iko tofauti kabisa.
Kuna watu wanaosema kwamba bwana hivyo vikwazo watavitoa tu muda si mrefu, ni kama vile danganya toto kwa sababu tu ya hii hali ambayo ipo, lakini itafika muda watamatu kuvitoa hivyo vikwazo pasina japo hata chochote kile ambacho kitakachofanyika. Wewe ukiangalia jinsi historia ilivyo, unahisi kwamba inawezekana ikawa ni danganya toto kwa vikwazo vya Rwanda?
Tuangalie kwa nini? Je, tuangalie kwa mfano Zimbabwe. Kati ya Zimbabwe na Rwanda, wazungu walikuwa wanafaidi kitu gani sana kwa Zimbabwe? Walikuwa wanafaidi kitu gani sana kwa Rwanda kuliko kile ambao walikuwa wanakifaidi Zimbabwe? Zimbabwe walikuwa huko, Zimbabwe walikuwa na mali nyingi sana. Na Zimbabwe ndo nchi kule ilikuwa ni kama kwao, ndo nchi ambao wangetaka wakae chini kabisa, waangalie jinsi ya kukaa nao chini, sababu kule wana shamba, wana nyumba, wana mali zao ambao walikuwa wanawekeza kwenye mabenki zao. Kwa hiyo walikuwa walipoteza vitu vingi sana Zimbabwe kuliko vitu ambao wanavipoteza Rwanda. Kwa hiyo Rwanda hakuna uwekezaji sana ambao walikuwa wanawekeza kule Rwanda. Mzungu yule ambaye atakwenda kumkunjia magoti ni yule ambaye anajua kwamba hana ushawishi, hana kitu kikubwa sana anachokihitaji kwake zaidi kuliko Rwanda. Anahitaji kitu gani zaidi? Mzungu anahitaji, Wabelgiji wanahitaji kitu gani? Aza wazungu kwa jumla wanahitaji kitu gani Rwanda? Ambacho kile
Wanahitaji mali, si mali, ana mali, ana viwanda vya kutengeneza hii mali ambayo anasema kwamba ipo ndani ya Rwanda, coltan nini na kadhalika. Kwa sababu amekuwa akikana waziwazi kwamba hatoi chochote kile Congo, vyote vinatoka katika nchi yake.
hizo ni anatuambia sisi raia wa kawaida. Wale ambao watu ambao wanafanya biashara wanajua Rwanda zaidi kuliko sisi kisi tunavyoelewa. Sababu tukisema hiyo mali, yeye sasa hivi tunasema anachukua coltan Congo, anachukua mali tofauti tofauti Congo, anazifanyisha nini? Yes, anazichukua tu, anazihusisha wale ambao wanazijua zaidi. Na wale ndo wanazijua jinsi ya kuzitumikisha. Kwa hiyo wanajua zinatoka wapi, wanajua zina thamani gani zaidi kuliko hata yeye. Yeye naye ameambiwa tu kwamba hizi zina thamani. Na ndio maana anang'ang'ania kuwa mstari wa mbele wa kuzichukua. Lakini wale zile mali wao wanajua uwezo wa mali, wanajua thamani ya mali zaidi. Kwa hiyo ikiwa watapata nafasi nyingine tofauti ya kuzichukua zile mali, hawatakuwa na uwezo, hawatakuwa na haja ya kwenda kule tena kwenda kuchukua zile mali. Sababu ikiwa mimi njia kwako nilikuwa napata nusu, sasa nimepata sehemu ambayo nitachukua, nitapata 90% ya zile mali, na wewe ulikuwa unanipatia 50%, lazima niende kwa 90% na tena kwa amani bila kuvuja damu.
Hakuviona hivi vinakuja kwenye mahesabu yake yote aliyokuwa amepiga Kagame.
Mazoea yana taabu, eh? Sababu si safari ya kwanza.
Ndio jenga tabia.
Sasa hivi ikiwa mtu akizoea kitu inakuwa ni tabia yake.
Yeah.
Sasa hivi ni miaka 30. Ameingia kila wakati, ameingia kila wakati, na wanasema hivi, wanasema hivi, wanasema, wanasema hivi. Kwa hiyo aliona tu itapita, yatapita tu, yatapita tu kama jinsi kawaida. Alikuwa ameshazoea ile yatapita tu, yatapita tu, yatapita tu. Kwa hiyo ndio maana hawezi akaona zaidi. Kwa hiyo yeye alikuwa anafikiri labda ni kama vile jinsi inakuaga tu, watafanya hivyo na itapita tu, hakuna lolote ambalo litakuja.
Nataka nikutoke kidogo nje hivi kwamba kidogo tupatie historia. Wamekuwa wakizungumza kwamba Marekani ndo ina sapoti Rwanda kwa ajili ya vita vinavyoendelea, kumpatia silaha na kadhalika, na ndio maana hii kauli imesema kwamba ni danganya toto, si ndio hivyo? Nimeshakuuliza hiyo swali. Okay? Sasa yeye naye tena yeye Marekani ndo amekuja kumpatia tena vikwazo. Hii inaleta maswali kwamba kwa nini wewe Unakuja kuleta vikwazo na wakati tena wewe ndio unanipatiaga hizi silaha za kupigana vita. Okay? Tukiachia pale, huu mtazamo mwingine unazungumzwa kwamba Marekani alimshawishi Rwanda afanye vita hivi kwamba yeye impatie pressure Congo aje kuikaa naye chini kwa ajili ya kufanya makubaliano ya madini. Kwa hiyo ndio kwa maana saizi Tshisekedi hana option ya kukaa chini na Donald Trump kwa ajili ya kusaini madini. Lakini la mbali nalo pia ndio maana nataka nikuache kabisa ili kwamba uongee vizuri tu kabisa, upange kila kitu vizuri. La mbali nalo linakuja kuzungumzwa kwamba no, sio Marekani anayesapoti Rwanda, badala yake ni watu wachache waliopo Marekani wakina Hillary Clinton ndio wanakuwa wanasapoti Rwanda kulingana na dili ambazo zilifanyika. Kwa mambo yanakuwa sasa yanachanganya kwa kiasi kikubwa. Kama una namna ya kutuelewesha vizuri kidogo kwa mpangilio mzuri hivi kwa tuelewe kila kitu. Karibu Baba wa Taifa.
Ndio. Acha kwanza niliweke wazi sababu hili lina wanasema kwamba watu wengi sana sababu ya kutokujua ukweli inaweka watu kwenye ujinga, na watu ujinga unakuwa ile watu ambao wanajua ukweli wanakosa kusema ukweli. Lazima tuseme ukweli. Acha nikokote kidogo kwa historia.
Yes.
Mwaka wa 1992 mpaka 93 hapo kulikuwa vita ambavyo vilikuwa Somalia. Vita ambavyo vilitoka Somalia vilitokana na nini? Wa Somalia kule kulikuwa rais ambaye alikuwa kule alikuwa anaitwa Farao,
Somalia
ambaye alikuwa na Mohamed Abbas.
Muhammad Abbas.
Mohamed Abbas alikuwa anatumika pamoja na Farao Aidid, ndo alikuwa anaongoza vikosi kule Somalia huko.
Farao wa wapi? Kuna Somalia na kulikuwa kuna Farao?
Alikuwa anajiita Farao, ni mwenye alikuwa anaongoza vikosi kule.
Oh.
Alikuwa anatumika pamoja na Mohamed Abbas.
Aha.
Sasa mwenye alikuwa mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa wakati ule alikuwa anaitwa Boutros Boutros Ghali. Boutros Boutros Ghali yeye alikuwa ni mtu wa Egypt. Alikwenda kuangalia Somalia, akaangalia kuna njaa kubwa.
Yes.
Yeye kuona Somalia kuna njaa kubwa, akatoa ile tamko kwa Umoja wa Mataifa kwamba lazima kuwe mabadilisho ya nani ya leadership.
Aha.
Sababu Somalia pia ilipigwa vikwazo hivyo hivyo.
Yes.
Hata kama sikuliongelea, ni vikwazo ndio viliwagonga. Iliwagonga
Somalia walipigwa vikwazo kwa sababu nao pia walikuwa wamefanya nini?
kwa sababu ya ugaidi. Walikuwa wanaunga sana mkono mambo ya ugaidi na ile mambo ya utekaji, kama ile mapirate wale wa maharamia wa kutekateka kwenye manjia nini kila kitu.
Aha.
Sasa walikuwa hawafanyi chochote kwa hilo, na wa magaidi wakaona kwamba hao watu wamezidi, ndio wakawapigwa vikwazo.
Yes.
Baada ya wao kupigwa vikwazo waliteseka sana na hali za njaa. Njaa ikawa na ikawafikia mpaka serikali ikawa mtetemeko wa serikali ikatikisika kabisa. Ndio Boutros Boutros Ghali wakati alikwenda kule kuangalia, akaona watu njaa imekuwa nyingi sana.
Yes.
Akatoa taarifa kwa Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa ukaomba Marekani iende physically wao wenyewe kufanya intervention ya kumtoa yule rais wa Somalia. Rais wa Somalia sasa akaingilia kati rais wa Libya ambaye ni Muammar Gaddafi. Akawaambia wa Somalia, hawa watu hawajakuja kubadilisha serikali, badala yake wanaleta Ukristo Somalia.
Na hiyo ilikuwa ndo sababu nyingine au ni Gaddafi tu aliamua tu kutaka kuvuruga?
Ni Gaddafi sababu alikuwa ashakuwa na mambo mabaya sana tu, alikuwa asikizane wa Marekani.
Okay.
Unaona, hakutaka wa Marekani waingilie au za wazungu tu waingilie mambo ya nani ya Afrika moja kwa moja.
Okay.
Na sababu
Alikuwa anataka wenyewe atafute njia ya kuitatua mwenyewe kivyake.
ndio. Sasa na alikuwa na ushawishi mkubwa, najua ile Somalia ni nchi ya Islamic na yeye ni Muislamu. Sasa akawashawishi akawaambia hawakuja kukomboa nchi, aidha hawajakuja kwa ajili ya kuwatoa kwenye hali mbaya, badala yake wanakuja kuleta Ukristo Somalia. Akawaambia wape kila raia apewe silaha. Kila raia akapewa silaha, na yeye pia akasukuma masilaha mengine. Kwa hiyo raia wote wa Somalia wakawa kila mtu ana silaha, akiwa na bunduki kwenye nyumba, akiwa nayo kabisa.
Kila mtu akawa na bunduki, mtutu.
Sasa wakati Marekani iliingia, kwa kuwa alikuwa hajakuwa na hiyo taarifa yoyote kama silaha imeshatumwa kule kila kitu, walipata hawakuweza kushika Somalia, walishindwa na Ouagadougou na nini kwa mata kama nani Mogadishu.
Yes. Mhm.
Wakashindwa kukamata Mogadishu, walipigwa vibaya sababu walikuwa wakiingia mnyumba wanapigwa, wakikwenda huko wanapigwa, kila mtu ana silaha. Wakauliza huku kila mtu na hata raia wote wana silaha, tufanyeje? Tupige wote? Ikawa ni hali ngumu. Watu ambao tunakuja kuwaokoa nao pia wana masilaha. Wakasema acheni.
Unajua niliwahi kuonaga hiyo movie.
Ehe. Ile ilikuwa ni historia ya kweli, ile ilipita kweli.
Na laze.
Sasa
Hiyo movie mpaka nilionaga wa Marekani huruma aisee.
yeah,
Sijui inaitwaje hiyo kama edele,
na Black Hawk, Black Hawk, kama Black Hawk, yes, ile kabisa, hata kwenye ma Netflix utaiona.
I think something like that. Aha. Yeah.
Ikabidi wa Marekani warudie. Sasa Wamarekani kurudia, wako kwenye wao kurudia tu hiyo hiyo hiyo, wakati moja ndo kwenye kuna vita sasa Rwanda. Sasa ile genocide ikawa inapita Rwanda. Sasa tena Congress ikaingia huko Marekani kusema kwamba waende wasaidie tena Rwanda. Wakasema hapana, wa Afrika ndo tabia zao, wanaanza kupigana, wanaanza kuumizana, ikisema kuenda kuwasaidia kule tena hao hao wanakugeukia, wanataka kuwaumiza.
Okay, hapo hapo kwanza ndio inarejelea swala la kwa sababu kuna interview ambayo amefanya Kagame hapa majana jana na amezungumza kwamba kipindi kile cha genocide alikuwa anatafuta msaada kwa nguvu sana waje kumsaidia, lakini walikuwa wanapinga kuja kumsaidia. Na kuna kauli moja ambayo akazungumza kwamba viongozi wa Ulaya ilifika muda wakasema kwamba ni mambo ya Watusi na Wahutu, acha wauane tu kule wao kwa wao watajijua.
Yes, hawakusema kwa njia ya kusema ni mambo ya Watusi na watu, walisema ni mambo ya Waafrika. Hiyo ndio tabia zao, sababu wanaleta vurugu zao, mkienda kuwasaidia tena wanageukia, wanaanza kuwaua nyinyi.
Okay, aha,
Wamarekani walikuwa tayari wameshakuwa na experience mbaya ambao walifanyiwa Somalia, ndio maana yes, ndio maana wakuingia directly.
muda si mrefu.
Sasa wakaona kwamba kweli
Lakini tofauti na hivyo Marekani kuingia manchi mengine, kwa sababu amekuwa kwenye hiyo interview amelaumu sana Ufaransa kama sijakosea, Ufaransa pamoja na Ubelgiji. Hata kama nataka niko kabla nataka kutoka kwenye historia, usisahau, usipotee, ubaki kwenye mstari ule ule. Alivyokuwa na laumu ya manchi mengine ni kwa sababu ya kuzungumzia wote waliingia kwenye njama ile ile moja kwamba wasimsaidie au
Kwa nini alilaumu Beljiji na kwa nini alilaumu Ufaransa? Wafaransa ndio walikuwa pale kama vile majeshi ya kuchunga. Wafaransa ndio walikuwa pale wanachunga pale, ndio majeshi ambayo alikuwa pale. Kwa hiyo vitu vyote walikuwa pale.
mm-hmm.
Sasa Wafaransa kwa hiyo wakati walikuwa na relationship mzuri sana na serikali ya nani ya Habyarimana. Sasa wakati waliua rais Habyarimana, Wafaransa nao walikuwa kama vile wanashitushwa, wakaona wakashindwa kuwanyamazisha raia, sababu raia kila mtu alikuwa ameshashikwa na butwa na anafanya maamuzi yake.
Mm-hmm.
So unajua ukiua siafu kubwa, ile siafu ambayo inaongoza msafara, zile siafu zingine zinasambaratika, zinaanza kufanya mambo mengine yenye hawana kiongozi tena.
Mm-hmm. Okay, kwenye ile interview nilitafuta, nilisubiria kwa hamu nimsikie kama endapo atakiri kwamba yeye ndo alimuua Habyarimana, lakini alikwepa hiyo swali na kuijibu. Sasa nakuuliza hivi hivi, kweli nani alimuua Habyarimana?
Kwa hilo swali nafikiri itakuwa iko kwa research ambayo nilizifanya fanya, inaweza kawa kwenye interview nyingine ambayo tunaweza tusitoke kwa hiyo hapa.
Okay,
Kwa hiyo tuangalie kwanza, tuangalie jinsi ya kufocus kwa hii hapa. Kwa interview nyingine ndo naweza nikafungua sana kuhusu mambo ya Habyarimana, sababu ni jambo ndefu sana, sio la kuongelea tu kihivi hivi.
hii ya kwanza ambayo tunazungumzia. Okay, okay, tunarudia sasa kwamba Marekani ikasema kwamba bana, ebani, Waafrika ndio jinsi walivyo.
Ndio Wamarekani wakasema ni Waafrika, hizo ndo tabia zao jinsi walivyo, waache wadili na mambo yao hivyo hivyo. Wakasema lazima hatuwezi tukaachilia wale watu wafe hivyo hivyo. Wakasema kwa hiyo, kwa kuwa wale ni watu wadogo sana, kwa sababu ni sheria ambayo iko kwenye Umoja wa Mataifa, wadogo wanapaswa kulindwa.
Watu wadogo wanapaswa kulindwa.
Watu wanapaswa kulindwa, hiyo ni sheria ambayo iko kwenye Umoja wa Mataifa. Sasa ikabidi sasa wachukue masilaha zile ambazo zilikuwa na zimeachwa bado zimebakia kule, zipewe sasa wale wadogo, zilipitia Uganda, zipewe ile RPF ambayo ilikuwa ni jeshi ambayo inaongozwa na kina Kagame, waende sasa wajitetelee sasa wenyewe, kwa kuwa Marekani inakataa kwenda physically.
Mm. Mm.
Na ndo wakati ambao Bill Clinton ndo alikuwa anaongoza, akawashawishi kabisa, ndo akakwenda sasa, akawapa zile silaha, ndo ziliwapa nguvu, na pamoja na nani wakashindikizwa na Uganda, ndo wakachukua sasa nchi.
Mm-hmm. Okay.
Yeah.
Ndio kaongoza sasa nchi
Kwa hapo sasa ndo akapata nguvu sasa ya
ya kushika nchi mzima sasa.
kupunguza hayo mauaji ambayo yaliendelea.
Yes, aliposhika nchi mzima ndo akapunguza mauaji. Ndo kwenye sasa hilo swala la Kongo likaja. Sasa wale ambao walifanya mauaji wengi, pia Umoja wa Mataifa ndo iliomba serikali ya Zaire kwa wakati huo iwapokee wakimbizi, sababu ingewaacha wale nao pia wangekuja ku revenge, ingekuwa nyingine mauaji kubwa.
Mm. Okay.
Wazaire walikuwa wanafunga mpaka, wasema kwamba mwapeleke kwenye nchi zingine ambazo tuna nao manani.
Kwa sababu Zaire naye pia alikuwa na urafiki na Habyarimana. Kwa hiyo si ndio kipindi kile Mobutu?
Ndio.
Kwa hiyo Mobutu alikuwa na urafiki na Habyarimana. Kwa hiyo alifunga mipaka kwa sababu alikuwa labda na hasira ya kusema kwamba eti rais rafiki yangu ameuawa au ilikuweje? Kwa nini?
Kwanza alikuwa ameshakuwa na mpango wa kurudisha Wanyarwanda wote, sababu aliambia mkuu mwenye alikuwa nani, mkuu wa nani, commissaire du peuple nani wa bunge, walikuwa tayari wameshapanga mpango wa kurudisha.
Aha.
Kama unakumbuka 1992 kulikuwa sensa ambayo ilipita Kongo. Hiyo sensa ilipitisha mtu yeyote ambaye alikuwa anaongea Kinyarwanda mwenye alitoka Rwanda akupata hiyo.
Aha. Yes.
Ukiangalia hizo kadi bado kuna wengine ambao wako nazo akupata. Wanyamulenge wakupata, wale ambao walikuwa sehemu za Masisi kule, sehemu zingine zote hawakupata hizo kadi.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa wameshapanga kwamba wawarudishe wote waende kwenye nchi yao. Sasa tena waje kukimbilia huko. Wazaire waliona kwamba vile mbona hili, lakini ilibidi Umoja wa Mataifa imwambie Mobutu, hapana, pokea watu, hali isiwe mbaya zaidi. Ndo wakawapokea, wakawapokea, wakawaweka kwenye kambi ambayo inaitwa kambi ya Rumangabo.
Okay, hapo hapo kwanza. Pamoja na yote lakini historia inasema kwamba Mobutu alikuwa rafiki yake na Habyarimana.
Ndio.
Kwa nini sasa alikuwa amepanga mipango ya kuwarudisha tena hawa wanaoongea Kinyarwanda, hali ya kwamba alikuwa na uwezo wa kuongea na rafiki yake hivi kwamba waweze kupatanisha hawa watu wasiendelee kusumbuliwa?
Sababu ni kama jinsi unaona ni lugha ile ile ambayo Kagame sasa hivi anaitumikisha.
Mhm.
Waliokimbia walio wengi walikuwa ni Watusi. Sasa ili wasiende kufanya fujo Rwanda, walipaswa kurudishwa kama wanani, wakae Rwanda, serikali ya Rwanda iwaikalie, wakae ile wasiweke vurugu. Wakikaa Kongo watakuwa wanapata sehemu za kujifunza na kwenda kufanya vurugu kwenye nchi yake.
Mhm.
Ndio maana unaona ili dugudugu Kagame analo la kusema kwamba hao wanani wa FDLR wafuatiliwe, warudishwe huko.
Okay.
Ni ile ile wasiwasi moja ambayo alikuwa nayo rais wa nani, wa Habyarimana kwa wakati huo.
Oh, okay. Kwa hiyo inawezekana Habyarimana naye pia ndio alikuwa amepiganisha kwamba hawa watu aidha warudie.
Warudishi, yes. Kwa wakati ule waliokimbia walikimbia tangu miaka 1959.
Okay, labda hii kitu
Wakimbizi wote walikuwa. Ndio maana unaona Wakongomani wanasema kwamba mbona sisi tuliwapokea? Kwa nini mnakuja kutuwekea vurugu tuliwapokea?
Labda hii kitu inaendana na ili swala la kwamba hata hawa waongea Kinyarwanda ambao wanaishi Kongo, mi nazoea mara nyingi nazoea kusema hivyo kwa sababu ya kutokuleta mgawanyiko katika vipindi, katika media yetu. Wanazungumza kwamba walioanza kuja kuwaua Kongo walikuwa ni watu kutoka Rwanda.
Rwanda. Ndio sisi Kongo tulikuwa tunajua mambo ya Utusi na Uhutu. Kongo mambo ya Utusi na Uhutu ulikuwa haupo.
Kwa hiyo inawezekana Habyarimana alikuwa amepanga plani ya kutaka hivyo kwa ajili ya kuogopa utawala wake.
Na alikuwa na wahitaji wote warudi kule.
Aha.
Alikuwa anahitaji wote warudi kule. Lakini sio wote ambao siwezi nikakwambia wote ambao wanaongea Kinyarwanda wote walikuwa wako kule na wote walitoka Rwanda, hapana. Kuna ambao walikuwa watu wa Masisi, watu wa Rutshuru walikuwepo kule.
Mhm.
Ndio kwao kabisa.
Wako wa maisha.
Ya, walikuwa kabisa, hata mababu zao walizaliwa kule.
Mhm.
Wako kule. Lakini kuna wale wakimbizi ambao ni wa 1959 wapo.
Okay.
Yeah. Wapo.
Lakini kabla ya pale kuna wengine ambao walikuwa wameshatangulia kule ambao walikuwepo tu kule.
Ambao walikuwepo kule.
Kwa sababu hapa tena nikukumbushe historia yetu bado ipo pale pale.
Ndio.
Tunazungumzia kwenye swala la, tumeishia kwenye swala la silaha, jinsi walivyoteka silaha. Nani walivyopewa silaha ndio tumeishia. Lakini sasa tunarudi kwenye historia huku kwamba hawa Kagame amezungumza kwenye interview yake, kwenye huu mkutano aliokuwa na aliofanya na wananchi wa Rwanda. Amezungumza kwamba sio yeye ndo ambaye aliwapeleka Wanyarwanda Rutshuru, Masisi, wapi kule, alizungumzia maeneo yote ambao Wanyarwanda
Wanaishi.
wanaishi. Sio yeye, badala yake ni mkoloni ndo alikuja akakata mpaka. Alipokata mpaka akatenganisha baba hata na mama, baba na shangazi, yani kaka anaishi hapa, mdogo mtu anaishi hapa, kwa sababu mpaka umepita katikati, basi amekuwa Mnyarwanda au amekuwa ni Mkongomani. Lina ukweli kiasi fulani.
Hilo lina ukweli kiasi fulani.
Aha.
Lina ukweli kiasi fulani. Sio kwamba Kagame ameshachukua Wanyarwanda na kwenda kuwafuga kule, hapana.
Yes.
Kagame hajachukua Wanyarwanda watoke kule aende kuwafuga kule. Ile
Aha.
yeye anataka sasa kutumikisha, achukue atake advantages kwa kuwa kule kuna watu ambao wanaongea Kinyarwanda wako kule.
Mhm.
Sababu watu ambao wanaongea Kinyarwanda wako kule, anataka kutake advantages ya kusema kwamba kwa kuwa ile aichukue sasa ile nafasi ya wale wote wote ambao wanaongea Kinyarwanda, aichukue sasa kuiweka sasa kwa Rwanda.
Mhm.
Sasa aliyekata mipaka yeye akukuwa mwipo wa Kongo, aiza akukuwa Mkongomani, aiza Wakongomani hawakuhusishwa pale. Walitoa maamuzi yao kulingana
Maslahi yao wenyewe.
na maslahi yao wenyewe na kulingana na gisi historia ya Wami ambao gisi walikuwa hapo.
Okay.
Sasa waliongea na Wami zaidi ambao walikuwa kule, Wami wale wa asili ambao walikuwepo.
Kwamba bwana wewe mpaka wako uko wapi?
Yes, mpaka wako huko wapi?
Mhm.
Wami wakawaambia mipaka gisi ilivyokuwa. Kwa nini wale Wami walikuwa wanaongea Kinyarwanda? Kwa nini na walikuwa wanaongea Kinyarwanda? Kwa nini hawakukubali kwenda Rwanda ili wabaki Mkongo?
Mhm. Mhm.
Si ni swali la kuuliza hiyo.
Mhm.
Kwa hiyo yeye hana nani ya kusema kwamba yeye achukue wale watu wote ambao wanaongea Kinyarwanda waende kule sababu wao ni eti kwamba ni Wanyarwanda. Hapana.
Mhm.
Ndio.
Okay, yeye alikuwa amezungumza kwamba bwana okay, wanamuone ni kama vile alionyesha kwamba bwana okay, ni kama vile kuonewa, kubebeshwa mizigo ambayo sio ya kwake, kwamba sio Rwanda ambaye alienda kupeleka Wanyarwanda Rutshuru, Masisi, wapi. Kwa hiyo hasingetakiwa kuonewa na kulaumiwa kwa vitu ambavyo hakuhusika navyo katika vipindi vilivyopita.
Na hiyo sio ndio chanzo ya vita.
Mm.
Sababu wale watu waliishi pale miaka yote. Wale watu waliishi Mkongo, hawakukuwa vurugu lolote. Sasa kama ni hivyo, wale watu wako Bukavu. Bukavu wanafuata nini?
Mhm.
Ikiwa ni hivyo, wale watu wako Walikale, Walikale wanafuata nini? Ikiwa ni hivyo, wale watu wako Uvira, Uvira wanafuata nini?
Mhm.
Oh, unaona chanzo hicho ni kizingizio cha kusema kwamba lazima kwa kujenga nyumba na natakiwa niweke mlingoti tu.
Au yeah.
Hiyo ni mlingoti ambacho anataka kutumikisha kwa hiyo namna ya hivyo.
Mhm. Okay.
Kwa huko hapo vita vya kusema vile vita ambavyo viko huko sasa hivi. Na kama ni hivyo, kwa nini anamwataki Tshisekedi? Suna biko tofauti sana na mambo ambayo anakuja kuyageuza kutafuta reason ya kitu fulani, lakini sio hilo.
Mhm. Okay, turudi sasa tena kwenye historia sasa. Maanake inawezekana tutakapokuwa tunarudi tunazungumzia historia itakuwa naturudisha tuweke comment. Akawa amepewa silaha.
Akawa amepewa silaha, silaha ndo zikamwezesha kukamata Rwanda.
Mhm. Naam.
Baada ya yeye kukamata Rwanda, naye akawa na wasiwasi ile ile wasiwasi aliyokuwa nayo Habyarimana ya kusema kwamba hao watu wako hapo watakuja kuniataka, lazima muwalete warudi huko.
Mhm.
Sasa na hiyo wasiwasi naye akawa anaiweka, lakini ye
Kwa maana Umoja wa Mataifa iliruhusu kwa bana, iliamrisha kwamba bana, bana, fungua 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 mipaka Kongo, fungua mipaka au watu kwanza wapite hapo, kwa sababu tunataka kwanza kutuliza hii vita kwanza.
Ndio.
Hii vita siendelee, watu wataendelea kuuana, wacha watoke. Wakawa wametoka.
Ndio.
Yeye ameshachukua nchi sasa, ndio akumbukumbu ikakumbuka kwamba kuna watu walienda huko kama wakimbizi, lakini wameenda na watu wengine pia, wengine ambao ni maadui zangu.
Ndio.
Okay.
Si unajua msharati ni mtu wa kwanza kuwa na wivu. Sababu yeye anajua mimi nafanya hivyo, lazima watu wengine wanaweza wakafanya hivyo. Sababu yeye vile vile ndo alivyofanya.
Yeah.
Alikuwa mkimbizi wapi? Uganda. Kuna wakimbizi ambao walikuwa Kongo, kuna wakimbizi ambao walikuwa Burundi. Ukiangalia serikali ambayo ilienda kuna nini kuvunja pale, alipita. Ukiona kuna hata picha ambazo zenye yeye Kagame alipita anaonana na Rais Mobutu.
Mhm.
Zipo, angali kijana kijana. Sasa yeye alikuwa pamoja na nani, na Rais Museveni.
Sasa kwa hiyo ndo ile wasiwasi alikuwa nayo.
Anajua nguvu ya ukimbizi kwamba bana kupitia yeye alipokuwa mkimbizi alipata nguvu ya kwenda kutoa utawala.
Anajua nguvu ya ukimbizi.
Kwa hiyo nao pia wakimbizi wanaweza kuwa na nguvu ile ya kuja kutoa utawala wangu.
Kutoa utawala wangu. Sasa yeye alipata nafasi. Kuna wakati alisaini mikataba na serikali ya Congo, akaingia maradufu kwa Congo kwenda kusaga hao wa FDLR. Akaingia akawasaga, akaingia akawasaga maradufu, alileta wale ambao alileta. Lakini kwa sasa hivi nikwambie ndugu yangu, ikiwa FDLR wapo kwa ajili ya KAGAME. Kwa nini kuambie wapo kwa ajili ya KAGAME? Wale ambao wa FDLR sasa hivi ambao wapo wengi sana wamekuwa wale ambao walikuwa kwa ile wakati ya mauaji, hawafanyi tena chochote, wameshazeeka.
Kwenye interview yake amezungumza kwamba bana wale watu kipindi kile walikuwa wanafanya mauaji walikuwa kwenye age ya 20, 30. Kwa hiyo na saizi ni 30 years only past. So that means huyu ambaye alikuwa 20 ameshakuwa 50, huyu ambaye alikuwa 30 ameshakuwa 60. So anasema kwamba bado wangana nguvu. Ndio amezungumza kwenye interview yake.
Walio wengi sana hawajihusishe tena, wameshakuwa na familia zao, wamejihusisha sana na mambo ya kupanda shamba, hawajihusishi na hivyo. Lakini kwa nini hilo bado FDLR haijaisha? Ni kwa sababu yeye ndo analiweka sasa ni swala la kikabila. Kwa kuwa lile kabila bado lipo, ile FDLR haitaisha mpaka yeye atoe ile lugha ya FDLR mkinywa. Lakini ikiwa bado unawatishatisha Wahutu, unawatishatisha kuambia nyinyi Wahutu, nyinyi Watusi, ikiwa hata upande wa Watusi kama lilikuwa hivyo, sababu wale ambao walienda kugomboa hata Rwanda kule walikuwa ni vijana ambao wakujua kama ilikuwaje, lakini kwa kuwa walisikia, sababu yale ambayo tunawaambia watoto ile ndio wataweka kwenye kichwa.
Yes.
Tukiyaacha kusema yaachwe, tuyaache na yatakwisha, sababu haisaidie chochote. Kitusi na Kihutu akisaidie chochote, ni mauaji tu, na bado wanaishi pamoja. Kwa nini uende wewe uende kuna nini? Unaishi na Wahutu, sana naishi na Wahutu Rwanda, wako Rwanda.
Aha. Yes.
Kwa nini uende kuwaua wale wa FDLR, uende kuwaua kuna bado unaishi na Watusi kule kuna nani Rwanda unaishi nao? Hakuna mtu anaweza kumaliza mtu mwenzake, hata aweza kulimaliza lile kwa silaha, hapana, sababu kumaliza FDLR kumaliza Wahutu wote.
Okay.
Ili kuangalia jinsi ya kulimaliza hilo ni kuacha kuliongea, sababu ona sasa hivi
Lakini wamesema kwamba eti bana yeye ameshajitahidi sana kwenye nchi yake hivi kwamba amesha acha kwamba bana katika nchi yake ni marufuku saizi kuzungumzia Mtusi au Muhutu.
kwa nini analiongea? Si iko kwenye TV? Iko kwenye TV. Wakati analiongea lile, watu wanashindwa kuna mtoto anaweza shindwa kumjibu babake, lakini sio kwamba atakosa kunungunika huko nje.
Okay, so baada ya kushika silaha mambo yakaendaje? Kwa sababu bado kuna maswali mengi ambayo bado kipindi kile nimeyauliza.
Ndio ndo sasa baada ya akapata advantage sasa ya kunania kuingia sasa Congo.
Aha.
Lengo lake yeye alikuwa la kukamata Congo. Yeye alikuwa anataka awashinikize wale watu waende mbali. Lakini Umoja wa Mataifa tena ilikoseaga Zaire, sababu Zaire walikuwa wanataka wale watu wawapeleke mbali, wapeleke Manyema kule. Wakasema hapana, msiwapeleke Manyema, waache wakae hapo hapo kambi ya Rumangabo.
Rumangabo. Ndo kambi ilikuwa inaitwa Rumangabo.
Ile kambi ya Rumangabo iko kwenye nani, no, na Kivu, North Kivu.
Hiyo Rumangabo ilikuwa inapatikana wapi? North Kivu.
Yeah, ni karibu tu.
Okay. So
Ya kambi ya Rumangabo kule na kambi ya Tingitingi.
aha.
Ya Tingitingi, yeah, I mean.
Mobutu alikuwa anataka wapeleke mbali kwa sababu za usalama au kwa sababu ya nini?
Alikuwa anataka watoe mbali, wapeleke mbali. Kwa sababu ya nani? Sababu kwenye sheria za Umoja wa Mataifa anasema kwamba mkimbizi anapaswa kuwekwa kama kilomita kama 100 hivi na mpaka kwenye mpaka ya nchi yao.
Oh, ndo kwa maana pia ndo kwa maana sisi tunaishi Nyarugusu.
Hatuwezi kuwekwa karibu na nchi yetu. Hapana. Tunapaswa kupelekwa mbali sana.
Okay. Kwa hiyo alikuwa anataka afuate hiyo sheria.
Alikuwa anataka afuate hiyo sheria, lakini walioivunja tena ni Umoja wa Mataifa. Kumbe walitaka wapate sababu za waende kumtoa
Kwenda kumtoa nani Mobutu.
Mobutu. Walikuwa washamchoka.
Oh, walikuwa wameshamchoka. Kwa hiyo hapo ilikuwa ni mipango inapangwa kwamba hili swala labda litatusaidia kwenye future au kwa hiyo tulipeleke hivi tulipeleke vile.
So lazima watafute sababu.
Yes.
Lazima watafute sababu. Lazima watafute sababu za kuingilia kule.
Yeah.
Na wewe usipokuwa ni siasa, si ndio wanasema, ndio maana wanasema ni siasa. Wewe usipokuwa mwerevu, mambo yanakuwa kwenye nchi yako.
Aha.
Sio waangalie watu wengine wakuchukulie maamuzi. Hata kwenye nyumba yako watu wengine wakuchukulie maamuzi ya wewe una vyako ambavyo unaviendesha kwenye nyumba yako.
Yes.
Naendeana na hivyo hivyo.
Yeah.
Yeye angewaambia kwamba mimi ndo mwenye nchi yangu, Kwa hiyo mimi nitaamua pale ambapo mtawaweka. Nyinyi pale kuwapatia misaada.
Mhm.
Sababu mimi najua kwangu zaidi, sababu unapopokea mgeni wewe ndio utajua atalala chumba gani.
Yes.
Sasa unasubiri mgeni achague.
Okay.
Aza mtu mwingine akwambie eti kwamba ya mtoto wangu huyo amekuja huko au analala sehemu fulani.
Mhm.
Yeye ni kwako.
Kwa hiyo wakimbizi wakawa wamewekwa wanasema Rumangabo.
Ni tingi tingi, yes, tingi tingi na wengine sehemu za Marumangabo pale.
Okay. Mambo yakawa yameendelea.
Mambo yakawa yameendelea sasa. Wakati haikuchukua muda mrefu sana Rwanda ikaingia, ndio ile coalition ya Rwanda na Uganda pia na Burundi wakaingia sasa, ndio waka invade Congo, wakashambulia Congo ile Zaire kwa wakati ule kumtoa Mobutu, ndio wakamtoa Mobutu.
Mhm. Mhm. Sasa tukirudi kwenye maswali nilokuuliza ni kwamba ilikuwaje, ilifikaje watu wakaanza kuhusisha kwamba nani Marekani inasaidia Rwanda ni kwa kitendo cha kumpatia zile silaha ambazo zilienda kumsaidia kwa ajili ya kutuliza ile ghasia ya genocide, mauaji ya kimbari ambayo ilikuwepo pale, au ilikuwa ni nini?
Baada ya hapo Rwanda ilianza kupewa misaada tofauti tofauti kwa ajili ya kuangalia jinsi ya kuanzisha, sababu wale watu walipokimbia walitoka na kila kitu, hata raia wengi sana walitoka. Wa Rwanda ilikuwa nabakia kabisa wazi na serikali, pesa nini, kila kitu kilitoka na mihuri wanakimbia nazo, nafikiri labda kule haitakuwa nchi, itakuwa desert.
Yaani walitoka na pesa, walitoka na nini? Yeah.
Alifanya kubwa bwana KAGAME, alifanya kazi, hapana, sio mzee, sio mchezo kabisa.
Yaani aliingia kazini kweli.
Yeye aliingia kazini kabisa, alifanya kazi kubwa kabisa, walitoka na kila kitu. Baada ya wao kutoka na pesa na nini na kila kitu kutoka huko, walianza kupewa misaada ya Umoja wa Mataifa, walianza kutoa misaada na nchi zingine mbalimbali, wakaanza kumpatia misaada. Sasa ile kila kenye alikuwa anafanya na kwa kile nchi nyingine, watu wakawa wanaona kama vile yeye na kuona jinsi development iko naingia nayo kwa haraka sana, wakaona kama vile ni mtu mwenye anafaa, wakawa wanamwamini sana. Kwa hiyo hata anafanya uhalifu kwenye nchi zingine, wakawa wanampatia credit, wanasema kwamba huyu wazungu ukiwa prove kwamba wewe unafanya, una uwezo wa kufanya, wanakuwa na uaminifu, wanakufungia macho, wanakuamini zaidi.
Kwa hiyo wanakufumbia macho.
Ili mtu mwingine aje kutoa ule uaminifu, anatakiwa kabisa aoneshe vipengele kabisa, aoneshe tangible evidence.
Yes.
Yeah. Sasa ile ndo wao kumwachia na walimpatia hata na masilaha za kujilinda, sababu kila wakati alikuwa anawaambia kwamba au watu bado wapo, wanaweza wakaja kunani, na kila mtu anaona ile mauaji ambayo ilipita ilikuwa ya kawaida, kuchukua masilaha ujilinde, kuchukua masilaha. Kumbe zile silaha zake yeye anazitumia sasa kwa kuanza, akaona kwamba hapa kuna uchumi hapo, ndo akazitumia sasa kuanza kuingia Kongo mara kwa mara. Anasema kwamba anaenda kuwavamia wale watu wasije kumletea kelele huko, anaenda kuwavamia wale watu wasije kumletea kelele huko. Hiyo alikuwa na use kama excuses kila wakati.
So Hillary Clinton walihusikaje kwenye hili swala?
Kwa ile wakati yeye ndo alikuwa rais. Kwa hiyo watu ambao walisaini yeye apewe zile silaha zile ambazo nilikwambia ambazo zitoka Somalia nini, Bill Clinton yeye ndo ali nani.
Bill Clinton.
Sasa na kwa ile hali la kuona jinsi watu waliuawa sana Rwanda, yeye Bill Clinton alienda kule akasema kwamba ili hawe na mambo yake na kuonesha kwamba hapa kuna dili hapa Zaire, kuna madili nini na nini.
Yes.
Akawahakikishia wa Marekani kwamba kule Rwanda wanatakiwa misaada. Yeye akasema kwamba akaenda kuweka sasa nani Clinton Foundation ili kuanza kuwasaidia Wanyarwanda na matatizo fulani fulani.
Yes. Oh, Clinton Foundation.
Lakini yes, Clinton Foundation. Lakini hata sasa hivi nafikiri iko bado kule. Na hiyo ndio ilikuwa na ndio KAGAME alikuwa anamtumikisha Clinton kama lobbyist wake kuwashawishi wa Marekani kwa tatizo lolote, anatumikisha kwa tatizo lolote anatumikisha Clinton sana.
Yes.
Yeah, sasa hile ndio ilikuwa Marekani inatuma vifaa tu vya inalinda nani? Inalinda Rwanda kwa sababu wasiwatake, na Clinton anawaongelea na watetelea sana, lakini naye pia huko anapata zabu zake Kongo, sababu sitakuwa naongea ongea tu nafanya fanya kazi silipu chochote.
Yes.
Wote ni wezi wale wanamtumikisha KAGAME kuchukua mali kule, KAGAME anawapa ili KAGAME hawe yuko kwenye juu.
Okay. So Clinton Foundation.
Yeah.
Okay. So kwa hiyo kupitia hapo huyu ndo rais, maanake kwamba ndo Marekani ikaanza
Marekani ikaonekana kama vile inaanza kusupport kila kitu bila Wamarekani wengine kujua, na hasa hasa watu wa Republican walikuwa hawajui chochote, si watu wa Democrat, wa Democrat hao.
So tunapozungumzia Clinton Foundation, right? Tunazungumzia Clinton Foundation si katika maana ya kusema kwamba tunaona kwamba huyu ndo rais.
Ndio.
Eh? Huyu ndo rais. Sasa kama ndo rais, Na yeye ndo anatoa msaada, maanake ni Marekani na support.
Maana yake ya hiyo ndio ikaonekana Marekani kabisa na support, lakini ya kuonekana Marekani ni support sababu rais mwenyewe alikuwa na support kwa njia hiyo.
Kwa hiyo kupitia hapo Marekani kweli ni support.
Yeah. Sasa ndio maana kila wakati ulikuwa
Bill Clinton ni wa Republican au Democrat?
Democrat. Ndio maana ulikuwa naona kila wakati ba Republican bakiingia Kongo inapata amani, Democrat bakiingia Kongo inapata vurugu.
Okay.
Au ukiangalia wakati Trump alikuwa, Kongo ilikuwa na amani. Yeye kutoka tu akaingia, au ambao Biden ambaye alikuwepo, vurugu ikaingia. Hapa tena amekuja kurudi hapa tena Kongo ina solution inaanza kuonekana. Kwa hiyo ni ile ushawishi ambao Clinton anakuwaga nao kwa watu wa nani wa Democrat.
Okay.
Yes.
Kwa kuhakikisha kwamba wana vita vinaendelea.
Ito inaendelea ya. Lakini sasa wa Democrat wanashindwa kujua kwamba wanapoteza vitu vingi sana kwa Kongo kwa kumsaidia binadamu mwingine tu. Sasa wana taifa lote wanalinyima. Sasa Wachina wanakuja huko wanachukua panafasi ambayo kitu ambacho wangekipata kwa urahisi, Wachina wanakinani wanakichukua. Sasa wao kwa sababu Clinton anasema Clinton wana uaminifu kwa wao, ili inawakosesha vitu vingi sana. Yeah.
Okay, kwa hiyo kupitia hivyo waliingiza mguu kwenye kwa Rwanda wakashindwa kujipeleka Kongo.
Wakashindwa kujipeleka kwa sababu wanaona kwamba si, walikuwa tayari wameshakuwa na uaminifu ambao Clinton anawaambia, ana nani fulani ameshawaambia huyu hapa wana hivi na hivi. Kwa hiyo wakawa wanamwamini sana jinsi Clinton aliwaambia kuhusu Rwanda, wakaamini hilo.
Yes.
Sasa walijikosesha mali nyingi, walijikosesha mambo mengi sana ya kiteknolojia ili wapeleka nyuma sana.
Aha. Okay.
Yeah.
So, baada ya hapo hili sasa ambalo linaendelea hapa saizi kwamba kwa hiyo mpaka hapo tunaona Marekani akiwa ameunga mkono, lakini ni kupitia njia ya Hillary Clinton, sio kupitia oh, Bill Clinton.
Bill Clinton. Yeah, ndo bwana wa Hillary Clinton. Mme.
So kwa hiyo kwa sasa hivi tumalize malize kwa sababu ya muda wetu, right? Marekani sasa hizi inataka kufanya sema makubaliano na serikali ya Kongo kwa ajili ya mali. Hiyo hapo itakuwa ni mkataba ambao itakuwa sa upande wa Republican au itakuwa bado ni kwa niaba ya Marekani nzima?
Naweza nikasema ni kwa niaba ya Marekani nzima. Ukiangalia hata wakati Biden anataka kutoka, mwishowe tu alituma waziri wake wa mambo ya nje kwenda kuonana na nani, na rais wa Kongo kupitia Angola ili wajenge barabara ambayo itatoka Shaba iende mpaka Luputu kule sehemu za Angola.
Naam.
Walikuja kutambua hilo nyuma sana. Wanakuja kuona hapa kuna potential hapa ya watu kupata hapa.
Okay.
Sasa kwa hiyo kile ambacho kitafanyiwa itakuwa kwa niaba ya hata wa Democrat nao walikuwa washaanza kuliona. Sasa njia ya kuingilia sasa ndio ilikuwa bado ina wanani. Sasa Clinton nani Donald Trump amekuja kuwafungulia njia ya kusema kwamba hapa kuna kitu ambacho hamkioni hapa.
Okay.
Tusipitie njia za magendo magendo, tupitie hapa tuende tuchukua hii hapo na mali hapa. Wa China wanavichukua hapa na wa China suna ubaya wa China wakikuta wao huko mtu wa wanadili na wewe bila kusaidia chochote kile ambacho kwao, kama ni mkataba wa pesa sawa, kama mtapigana vinawaangalia, mimi pale nichukue mali zangu na nitoke tu.
Yes.
Kama hata vita vikikuja mara mia ngapi mia ngapi, mkataba wangu ni huyu na pesa.
Msiguse tu sehemu zangu. Sitaki kuingilia vita vyenu.
Sitaingilia mambo yenu ya kisiasa, sitaingilia nini na nini, lakini Marekani yeye anaingilia paka na siasa. Mnapaswa amani na hata mabarabara, hata miundombinu, hata nini, kila kitu anaingilia. Ndio tofauti wa Marekani na China. Lakini
Kwa hiyo kupitia hivyo watu ile ambalo limekuwa likizungumzwa kwamba Marekani aweze kapende nchi ya Kongo itengenezwe au miundombinu iwe sawa, kwa sababu itakuwa taifa lenye nguvu na mwisho siku litagombana na Marekani, kitu ambacho hapendi. Je, kuna ukweli wote katika hilo swala?
ingekuwa ni hivyo, South Africa ingekuwa isha kugombana na Marekani zamani, sababu sasa hivi South Africa iko kwa nafasi ya nani ya maendeleo mengi sana.
Si ndio saizi wanagombana gombana?
Sasa hivi haijakuwa vita. Ile ni uchochezi na ambao umechochezwa ambao umeletwa hapa, umeletwa na Elon Musk. Asikudanganye mtu, ni Elon Musk ndo anachochea, ndo analeta ule unani wa wazungu na watu weusi, ndo anauleta huu hapa. Lakini hakuna vita vyovyote wa Marekani na nani. Hali itakuwa iko sawa.
Okay.
Watajitambua tu, hali itakuwa iko sawa. Ile ni ile nani ya kusema watu weusi na watu wa sababu watu weusi ndo wanamiliki sasa South Africa, ili waweke pressure watu wa nani ile madaraka ipewe watu wazungu, ndo ile Elon Musk anaweka hiyo pressure, sababu government sasa hivi hata rais anamwomba ushauri Elon Musk.
Yes.
Yeah.
Unaiona wapi Kongo kwa miaka 10 inayokuja endapo huyu mkataba wa madini itasainiwa?
Ikiwa madini, huu mkataba utasainiwa madini, itakuwa ni nafasi kubwa sana kwa Kongo kuendelea, sababu
Hapo hapo kwenye swala la Kongo kuendelea, Rais wenu anasafiri sana na kila msafara wake unachukua mabilioni ya pesa. Je, sio ndo kwamba atakapo saini sasa ataanza kwenda kwenye Mars? Kwa maana dunia yote ameshaizunguka. Huko nchi yake ipo kwenye umaskini, lakini dunia yote ameshaizunguka. Sasa nchi ikiwa inaingiza pesa, huyu jamaa ataenda kwenye Mars.
Sioni hilo.
Aha.
Na ni sababu naye pia anaanza kukua kisiasa.
Okay.
Anaanza kukua kisiasa licha kwamba wakati mwingine alikuwa ile wakati alikuwa iko ile zali ya alikuwa na tamaa za kusema kwamba nitakwenda sehemu fulani, nitakwenda sehemu fulani.
Yes.
Ashazifika sehemu zote.
Mhm.
Ashatembea naye anakuwa kwa nafasi sasa ya kusema kwamba acha nifanye kitu. Sababu sehemu nyingi sana aisha kwenda.
Yeah.
Nafikiri hakuna sehemu tena atakuwa na ile anakwenda tena na ile tamaa gisa alipo. Hata Israeli kule alikwenda kwa sehemu ambayo Yesu alikuwa kuna nini, alitaka kwenda tu ile nani ya kusema kwamba na mimi nifike hiyo nafasi.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini kwa hiyo wakati itakuwa mambo itakuwa iko serious, sababu naye ametishiwa pia, hata ile ambayo limepita la M23 na nini limemtisha.
Mhm. Mhm.
Inakuwa ni wakati sasa wa kujenga nchi.
Okay. Nataka ufanye ujumbe huu hapo kwa sababu umegusagusa vitu ambavyo labda hatukuwa tunatarajia kugusa. Ujumbe wako uko vipi kuhusiana na fujo zote zinazoendelea wananchi wa Congo, hasasa Wanyamulenge pamoja na Wakongomani? Una ujumbe gani ambao unaweza ukapeleka in general?
Mimi nawatakia kwanza amani.
Mhm.
Nawatakia amani sababu bila amani hakuna chochote ambacho kinarekebika.
Mhm.
Na nawatakia wawe na moyo wa kupenda kwanza nchi yao.
Mhm.
Sababu hautaitwa huko mkongomani wakati huko ni msaliti wa nchi yako. Na usitegemee mtu mwingine wa kutoka kule, hata kama ana nguvu atakuja kusaidia zaidi kuliko mtu ambaye unaishi naye ndani. Mtu ambaye unaishi naye ndani ndio mtu anatakiwa kuweka naye amani.
Mhm.
Mtu mwenye yuko nje, hata mama yako hata baba yako. Sasa hivi tuko watu ambao wako Marekani, wana wazazi ambao wamebaki Afrika, lakini hawawasaidii chochote.
Mhm.
Ambacho misaada inatoka ni hapa hapa kwa watu ambao tunaishi nao hapa hapa.
Mhm.
Yule mtu ambaye unaishi naye pale ndo msaada wako mkubwa. Kwa hiyo wanatakiwa kwanza amani, wapende ile nchi. Haina haja historia kweli, kihistoria hata kama walitoka Rwanda haijalishi. Wao wazazi ndo walitoka kule, wababu ndo walitoka kule, wameshaishi pale miaka kama 50, kama miaka 100, wameshakuwa ni watu wa pale, na ndio maana wana uzalendo, ndio maana wanavaa nao pia na ile flag ya Congo kwenye mikono yao.
Mhm. Mhm.
Kwa nini? Ile uzalendo wao usiwe tu wa kuonesha kwa nguo ambao unavaa, hapana.
Mhm.
Iwe itoke kwenye moyo wako pia.
Okay. Mhm.
Hachana kutumikishwa na mtu mwingine aje kutumikisha kwamba tufanye hivi tufanye hivi. Hakusaidie, anakuchonganisha wewe na ndugu zako, na kuchonganisha na majirani zako.
Mhm.
Hachana na yale mambo, hatasaidia chochote.
Hivi matatizo ambayo wanayapitia Wanyamulenge Congo, ni wao ndo wanateseka sana kuliko makabila mengine ukifananisha na hivi vita ambavyo vimeingia, huu mzozo wote ambao umekuwepo, wao ndo wameteseka zaidi kuliko watu wengine?
Mwanzoni watu wengine waliteseka sana, lakini kwa sasa hivi ikawa inakuwa kama vile vipindi vipindi, wao wanateseka, watu wengine wanateseka, wao wanateseka, watu wengine wanateseka.
Mm.
Lakini hasa sasa kwa hii vita ambavyo hii vita ambavyo viko kule, kwanza hii vita vikuanzishwa sana na Wanyamulenge hapana.
Mm.
Sababu watu wanakuja kuchukua watu kuchukua nani hilo jina la Kunyamulenge wanakuja kulitumikisha kama kibiashara.
Mm.
Lakini ukiangalia kwa vita ambavyo vinara hata kwa M23 Wanyamulenge hawapo, wamekuja kusema kwamba kujiunga ili waangalie hata kisi wapata taka nguvu, lakini viongozi vya M23 hakuna Mnyamulenge hata moja. Ni watu wa upande wa Nord Kivu, Masisi kule na nini.
Mm.
Lakini Wanyamulenge hawapo. Kwa hiyo upande wa vinara vile viongozi vya M23 wao hawapo kabisa.
Oh.
Yeah, hawapo kabisa. Walikuja ni ule nani ambaye alitoka kwa Jesu Nyamsaraba, baada ya kuona nguvu zinamwishia, angalie jinsi ya kuomba hata M23 ili naye apate nguvu.
Mm.
Lakini Wanyamulenge kabisa kwa M23 viongozi wao kabisa hawako kule kwa M23.
Wow, inashangaza.
Ndio wanatumiwa tu ni jina, sababu wale watu wa nani wa Masisi kule na Wanyabwisha wao ndo wanatumika sana na nani na wanatumika sana M23, na wao sio Wanyamulenge.
Mhm.
Ukisema Wanyamulenge ni mtu ambaye alikuwa anaishi, walifikia hilo ninge nani kabisa nikikwambia, kuna wale ambao walifikia mlima wa nani hiyo wakati wa wakimbizi jeshi niwaambia 1999, kuna wale walifikia Murenge ndio wakaanza kujiita Wanyamulenge ili watofautishe wewe ulifikia sehemu gani.
Mm. Mm.
Na kuna wale ambao walifikia wakapanda pale Minembwe, walikuwa wanaitwa Wanyaminembwe.
Mhm.
Kuna wengine ambao walikuwa wanaitwa Wanyakabara. Kuna wengine walikuwa wanaitwa Wanyavyura.
Mhm.
Sio kwamba wao ni watu, ilikuwa wao kwa wao wanataka kutofautishana, nyinyi mlifikia sehemu gani?
Okay.
Kwa sababu ya kuleta historia, kudumisha historia yao iende vizuri.
Yes. Sababu ukiangalia hata wakimbizi,
Okay. Kwa sababu nasikia pia kuna wengine wanaitwa Wanyamasisi,
yeah, wanaitwa Nyamasisi ili ni kuchukua,
Wanyama Rutshuru, kama sijui ni wana Rutshuru, Wanyamachuru, Wanyamaruchuru.
ndio. Yeah, yes, niyo kweli kutaka kujitofautisha, sababu mpaka sasa hivi wao hawaitwi, hawako kabila. Wao sio kabila, wao ni community. Sababu kabila hawana condition ambazo zinaenezwa kuitwa kabila, ni community. Community kwanza ni nini? Ni jumuiya ya watu mchanganyiko changanyiko,
Okay. Ambao wamekutana sehemu.
wamekutana sehemu.
Okay. Sawa, tusiende huko, tutafanya ni kwenye story ya wakati mwingine.
Ndio.
Labda niseme kwamba nishukuru sana kwa muda wako, kwa sababu na imani kwamba kupitia kipindi hichi watu wengi watajifunza sana kuhusiana na mambo ya sanction au niseme vikwazo ambavyo vinawekwa katika jamhuri au katika jamhuri ya Rwanda.
Ndio. Republic of Rwanda, yes.
Jamhuri ya wao hawahitaji demokrasia, wao ni Jamhuri
Jamhuri ya Rwanda, ya. Sio hakuna demokrasia. Jamhuri ya Rwanda, hakuna demokrasia ya wao sio watu wa demokrasia, ndio maana wanatoa maamuzi wanavyotaka tu.
ya Rwanda. Yeah. Okay.
Yeah.
Asante sana kwa huu nafasi kubwa ambayo umetupatia.
Asante pia, nimeshukuru kwa nafikiri tumefika, tumechukua mambo tofauti tofauti na kipindi chetu kilikuwa kirefu, na wakati mwingine kama kutakuwa dugudugu na labda kuna mtu mwingine anaweza akaswali, anaweza kupitia kwa Radio Pro Media, anamuuliza pia, ata reach out kwangu ili kujibu maswali tofauti tofauti ambayo nataka kuyajua kuhusu hali halisi ambayo inapitika kati ya nchi hizi mbili, Republic Democratic of Congo na Republic of Rwanda. Tunaweza tukafungua sio hiyo tu, hata barani Afrika, sababu tuko hapa kwa ajili ya kuelimisha watu. Kuna wengine tu wanasoma vitu ambavyo vinapelekwa kwenye social media bila kuvichunguza chunguza vinaendelea, sababu sasa hivi social media kila mtu ana ya kwake, na hakuna ile authenticity, hakuna ile research ambazo za uhakika. Wanatoa habari hata zisizokuwa za uhakika, wanazikopi na kupaste na kutumia watu bila kuzichuja zimetoka wapi na zile zina uhakika gani. Lakini hapa Radio Pro Media ina reach out kwa watu ambao wana utaalamu mzuri, ambao wanajua kabisa historia ya kitu, wanajua ukweli wa mambo na wanataka kuwaokea watu wazi ili waelimishwe kupitia hilo. Ikiwa na wewe una shida, basi reach out kwa bwana Mr. Wanted, atakufikishia habari yako vizuri na utapata kuelimishwa zaidi. Asante sana, shukuru. Ni mimi Baba wa Taifa.
Alikuwa baba wa taifa kama vile jinsi unavyosikia. Tafadhali mimi tu huwaga namalizia kwa kusema kwamba please subscribe Red Pro Media. Maana yake kwa kile ambacho umeelimishwa katika hii mada ambayo tulikuwa nayo, najua nilijitahidi iwezekanavyo kuhakikisha kwamba nisiguseguse vitu vingi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tusije kuleta mpasuko katikati yetu. Maanake hivi vita vimekuwa na mambo mengi sana kiasi kwamba ukizungumzia tu chochote kile tayari unapita unaonekana kwamba bana wewe ni timu fulani, ndio maana uko unaongelea hayo. Lakini bado tunaamini kwamba kupitia vitu vinavyoendelea, basi labda hii ndio nafasi ambayo watu tungetakiwa kujifunza vitu vingi sana ili tuvijue. Kwa hiyo nikushukuru sana wewe ambao umekuwa nasi mwanzo mpaka hapa ambako tumefikia. Usituchoke, endelea kuwa pamoja na sisi, maana yake tunataka kuletea vipindi vingi zaidi. Naitwa Boss Elvis na hii hapa ni Red Pro Media. Kwa hiyo please usisahau kusubscribe na kuomba tena subscribe ili kwamba uendelee kuwa mwanafamilia wetu. Asante sana.